Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur.
Tayyib.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallama.
Kwa kweli tuna furaha kubwa sisi Pia tumefarijika sana sana kuja kumzuru walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Sheikh Shaaban.
Allah. Tayyib. Naam. Naam. Allah, amin. Tayyib.
Mwenyezi Mungu atukutanishe yeye na sisi katika peponi.
Amin, amin.
Atuweke sisi na yeye na Bwana Mtume Muhammad katika Jannatul Firdaus.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amin, amin.
Ya Rab, nakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya ziara kama hii, basi Mwenyezi Mungu tupe haja zetu zote.
Amin. Amin ya Rabbil alamin.
Kila wenye maradhi Mwenyezi Mungu waondoshee.
Amin, amin.
Kila wenye balaa Mwenyezi Mungu waondoshee.
Amin ya Rabbil alamin.
Watoto wetu Mwenyezi Mungu waongoze. Tupe kheri ya Rabbil alamin.
Amin, amin. Amin, amin.
Ndugu zangu, katika dunia hakuna jambo kubwa ambalo Bwana Mtume Muhammad
Tayyib. Sallallahu alayhi wasallam
ametuhimiza tulifanye katika dini yetu kama kuzuru makaburi.
Eh wallah. Tayyib.
Kuzuru makaburi ni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad ni katika mafundisho tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Leo jambo hili linapigwa vita sana na wazee wenye kufanya mambo kama haya wanadharauliwa sana, lakini ni muhimu tueleze faida ya mambo kama haya.
Tayyib. Allah, Allah, hakika. Tayyib, tayyib, hakika.
Tunapokuja kuyazuru makaburi, tumekuja kufuata sheria tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammad.
Eh wallah. Sallallahu alayhi wasallam.
Hatujafanya kitendo kutokana na vichwa vyetu, tumefuata sheria ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad.
Eh wallah. Sallallahu alayhi wasallam.
Tunaposoma Sahihi Muslim ni hadithi nambari 974.
Allah, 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 hakika.
Sahihi Muslim hadithi 974.
Tayyib. Eh wallah.
Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
hadithi kutoka kwa mama yetu Mama Aisha.
Radhiallahu anha.
Mama Aisha atuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila akilala kwangu nyumbani usiku, anatoka usiku.
Radhiallahu anha. Tayyib. Sallallahu alayhi wasallam. Allah, Allah, Allah.
Bwana Mtume alikuwa kila akilala kwa nani? Bwana Mtume anasema, Aisha anasema ule usiku Bwana Mtume yulala na mimi kwangu, ikifika saa 8 za usiku anatoka.
Binti Aisha. Tayyib. Allah. Tayyib.
Anaenda wapi? Anaenda makaburini kuzuru.
Sallu ala nabi Muhammad. Tayyib, hakika sayyid.
Bwana Mtume anakwenda kaburini kuyazuru makaburi usiku, anakwenda kuwaombea dua makaburini, na anakaa makaburini akiwaombea dua, akiwapigia salamu, akiwaambia assalamu alaikum ya ahla diyar min almu'minina walmu'minati wa inna insha Allah bikum lahikun nasalullaha lana wa lakumul afia.
Eh wallah. Allah. Allah, Allah, Allah. Allah. Eh wallah. Allah. Allah, hakika sayyid.
Bwana Mtume Muhammad kuonyesha umuhimu wa jambo la kuzuru makaburi, anatoka yeye tena usiku, sio mchana, usiku.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Eh wallah. Allah. Tayyib.
Sisi leo tunakuja mchana tunaambiwa wachawi.
Allah, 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 Allah.
Sasa mtume mtamuita nani?
Allahu akbar.
Vijana tusomeni dini, tuacheni kuhangaishwa, tusomeni dini.
Allah, amin, amin. Amin, amin.
Tukisoma dini tutajua kwamba wazee wetu kina Sheikh Shabani hawakupotea, walikuwa katika njia sahihi.
Tayyib. Allah, hakika sayyid.
Tusomeni dini vijana, tuacheni kusikia maneno ya vitotoroni, sijui shirki.
Naam, naam.
Hakuna shirki hapo bwana.
Allah, Allah, Allah.
Tumekuja kufanya kitendo alichotuamrisha nani? Mtume Muhammad.
Mtume sallallahu alayhi wasallama.
Mtume kumbe jambo hili kalifanya mwenyewe, anatoka usiku anakwenda makaburini, anawapigia salamu, assalamu alaikum ya ahla diyar, amani juu yenu enyi watu wa makaburini.
Tayyib. Allah, Allah, Allah,
Jambo kubwa sana ndugu zangu, awapigia salamu makaburi, maiti wanasikia.
Allah, Allah, Allah.
Maiti wanafanyaje?
Wanasikia.
Maiti tunapokuja hapa, Sheikh Shabani hapa anasikia kila kitu,
Allah, Allah, Allah.
anasikia salamu zetu, asikia dua zetu, asikia kila kitu.
Allah, hakika. Tayyib.
Kwa hivyo Mtume Muhammad anapiga salamu makaburi na salamu alaikum ya ahla diyar min almu'minina walmu'minat, enyi waumini wa kiume na waumini wa kike.
Kike. Tayyib.
Kisha waambie wa inna insha Allah bikum lahikun, na sisi tutakuja kukutana na nyinyi insha Allah.
Allah. Ah, mashaallah, mashaallah.
Maneno mazito haya.
Mazito. Tayyib. Hakika.
Wa inna insha Allah bikum lahikun, na sisi tutakuja kukutana na nyinyi.
Allah, Allah,
Kisha Mtume anaomba dua, nasalullaha lana walakumul afia.
Allah. Tayyib.
E Mwenyezi Mungu, tupe sisi tulioko hai na hawa waliokufa wape nini? Afya.
Amin.
Hebu angalia, kumbe waliokufa pia waombewa afya.
Hakika Sheikh. Allah, hakika.
Nyinyi usema mtu akifa amekufa, Bado hajafa shekhe.
Allah akbar.
Kuna vitu anaombewa dua.
Allah hakika. Tayyib.
Leo tunadharau sisi makaburi ya wazee.
La ilaha illa Allah.
Wangapi vijana wanazika wazee wao kama wanyama?
Allah Allah Allah.
Hakuna kuzuru makaburi, na wanasema ni ushirikina kuzuru makaburi. Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar.
Kumbe mambo kama haya ni mambo Mtume ndio aliyotuletea mambo kama haya.
Allah.
Maiti bado ana heshima, maiti ana heshima.
Naam.
Siku moja Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
alimuona sahaba mmoja kalalia kaburi, kafanyaje?
Radhiallahu anhu. Kalalia.
Kailalia kaburi.
Aywa.
Mtume alikasirika, anamwambia la tuudhi.